Halo, naam, salama, hali yako? Ungeniacha kidogo, nina kazi kidogo kama dakika 5 6 hivi. Umekuta ujauzito ni muda gani?
Nimepima tu kipimo cha mkojo, nimeambiwa mjamzito.
Sawa. Halo, salama, hali yako? Ya, tunashukuru siku zinaenda. Ungenipa muda kidogo kama dakika 15, nafikiri nitakuwa niko vizuri kidogo. Oh, yeah. Una swali lolote ambalo unalifikiria kichwani ambalo unaweza ukaniuliza? Halo,
Halo,
naam,
Dr. Msigwa,
naam,
habari za huko?
salama za huko na.
Ah, salama kabisa. Mi naitwa Mr. Longa, nimetokea Dodoma. Hii namba nimepewa na bwana mmoja nicheki bwana, na changamoto moja ya afya.
Mimi niko Dodoma.
Ah, nishatoka, niko Dar sasa hivi. Ah, kumbe uko Dodoma sasa hivi?
Mm.
Napishana naona.
Basi nipe muda kidogo kama dakika 11 hivi, kuna kazi naifanya.
Ah, okay, sawa sawa sawa. Haya.
Swali langu ni kwamba kama ndo hivyo nimekuwa mjamzito na nikiendelea kutumia hizo dawa hazina shida kwenye ujauzito.
Swali lako la pili.
Swali la pili, je, mtoto hawezi kupata maambukizi?
Swali la tatu.
Sina swali jingine ila tu naomba msaada, msaidie tupone.
Anayetoa msaada wa kupona si Mungu, ni mimi au mimi ndo na uwezo huo?
Mungu ndo amekupa wewe hicho kipawa.
Hapana, mimi ningekushauri muombe Mungu tu.
Namuomba Mungu, dokta, ila kwa vile Mungu ndo amekuongoza wewe tuweze kukusaidia. Kwa naomba utusaidie kama hata siku chache tuweze kupona.
Hichi kipimo chako tutakitizama kwa dakika 15. Kuna kitu tunataka tuhakiki. Hadi sasa tumetumia dakika 5, dakika 6. Kwa hiyo tuna dakika 9 zilizokuwa mbele yetu. Kwa hiyo tuvumilie hizo dakika 9 ili tuweze kuwa na kauli ambayo itakuwa ni sahihi.
Sawa. Sawa.
Na ile dawa ambayo ya maji unaokunywa imebakia kiwango gani?
Bado maana nimeanza tarehe 20.
Swali nilokuuliza ni hivi, imebakia kiwango gani?
Imebakia nusu chupa.
Nusu chupa.
Eh.
Sasa mimi ningetoa ushauri aina mbili.
Ndiyo.
Kama dhamira ni kupona,
Ndiyo.
ningetoa ushauri aina mbili. Ushauri wa kwanza, mimi nakupa miezi 3 kuanzia leo.
Ndiyo.
Ile dawa ambayo nimekutengenezea maji kwa niaba ya kuflash haraka,
Ndiyo.
mzee akununulie nyingine, utumie kwa siku kijiko hichi kimoja kwa muda wa miezi 3.
Ndiyo.
Tuko pamoja au unawaza sehemu nyingine?
Nipo, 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 nipo.
Anamuuliza mgonjwa, wake ndo kaniuliza. Kama mgonjwa tuko wote au wewe uko?
Pamoja. Tuko pamoja dokta.
Tuko pamoja. Usiniulize tena sasa. Mimi nachokushauri, kwanza utumie kijiko hichi
Kimoja.
kimoja,
Cha dawa ile ile.
ile ile ya maji, kwa muda miezi
3.
3. Huo ushauri namba 1. Ushauri namba 2, ungejaribu mumeo akakuelewa, usiwe na mahusiano wewe na yeye kwa muda wa miezi 3. Hello? Naam. Marhaba, ungenipa kidogo na kakazi ka dakika 6 hivi mkononi. Dakika 6 tu 7 utanipata. Tuko pamoja?
Ndio dokta.
Tukifanya hivi South Africa. Hello. Salama, nipe muda kidogo kama dakika 6 hivi. Kiswahili unaelewa?
Ndio dokta.
Kwa miiko yangu mimi ni miwili tu, au ushauri wangu ni aina mbili. Kama kweli tuna dhamira ya kupona, tumefikia kwenye sehemu ya maangalizi. Sasa tuendelee kuisafisha damu, tusiendelee kupokea message.
Sawa dokta.
Sasa hii ndio itajibu haya maswali yako mawili, mtoto kuwa salama na kuwa pure wewe ni negative.
Ndio dokta.
Sijui kama naeleweka vizuri. Sasa kama una swali lingine niulize, lakini ukijidanganya, kwa sababu kawaida ya virus tunaona, tizama kipimo chako.
Ndio dokta.
Unaona hadi dakika 10 na sekondi 50 na kitu, mkono wangu wa kulia kuna kalama fulani kwa mbali kinaonyesha mstari wa positive. Sasa mjamzito yoyote, hii sio itikadi yangu, ni itikadi ya sayansi. Mjamzito yoyote mwili wake unaweza ukareact vitu vingi. Sasa ingekuwa ni HIV moja kwa moja, huu mstari angalau ungekuwa uko wiki, lakini umekuja moja kwa moja, yani umenyooka. Ndio maana nikasema hebu tuache twende mpaka kwenye dakika 15 zenyewe ambazo wao walisema ni kipimo. Je, mstari utadhihirika au katabakia kaka ambako ingekuwa angalau umedhihirika ningekuambia unywe vijiko viwili. Lakini hadi sasa tuna dakika 11, bado dakika 4 tumalize. Huu mstari wa huku kulia kwangu unazidi kupotea. Kwa hiyo ukinywa kijiko kimoja cha chakula,
Ndio.
naamini damu yako itakuwa safi. Tutapima mara mbili, mara ya kwanza baada ya miezi 3, mara ya pili wakati wa kujifungua.
Sawa
Kama una swali lingine niulize, kama kuna kitu hujaelewa kichwani niulize.
dokta, nimekuelewa, ila kwa huo muda ambao sitakutana na mwenzangu, hiyo miezi 3
Lengo ni kutaka kujihakikishia uhalisia wa afya yako.
niku
Kama kuna kilichobaki tukisafishe, kuliko kikabaki hata punje moja tukaongeza punje nyingine.
Ila dokta, kilichobaki hicho kidogo hakina madhara kwa mtoto.
Sasa mtoto atakuwaje positive wakati wewe sio positive? Au jala?
Yaani wewe umepona. Hebu ungemhakikishia dokta ni kwa asilimia ngapi hapo kapona?
Si tuko wote hapa au mwenzangu macho yako yako kwingine?
Eh, au gani? Hebu mhakikishie kwa asilimia ngapi?
Mimi nimekupa maana ya kupa miezi 3, maana yake tatizo ingekuwa lipo si.
Mm.
Halo. Salamu, ungenivumilia bwana, nina kazi kidogo bado kama dakika 4 hivi 5. Cha kuelekeza tu njia ya kufanya ili asikohoe. Ni hivi, pia niseme mara ya mwisho. Kwa ugonjwa vipimo vya kwanza vilikuwa vinaonyesha mstari wa kwanza unazidi kukomaa. Lakini nilivyoambiwa nikaleta ushauri wa kutumia hiyo dawa ya maji, mstari huku wiki kama vile ndio unaanza kupata maambukizi. Nilikwambia upige picha siku ile. Ukitizama na leo, so mimi huwa navirekodi. Kalikobaki ni yaka kaalama. Ingekuwa sio hii, si ningekwambia utumie tu mara moja ile dawa ya 4A9. Unaona? Lakini hadi sasa tuna dakika 14. Bado hichi kijimvuli kinachotokea huku kwa mbali. Ndio maana nikasema tumia kijiko kimoja katika kipindi hichi cha maangalizi ya mwezi 3.
Sawa.
Baada ya miezi 3 tutapima kujihakikishia, je, bado kapo ama hakuna.
Sawa dokta.
Lakini nimekwambia mtu akiwa mjamzito vipimo vingi kama hivi huwa vina react, so mwili huwa una react yote. Sasa ushauri wangu ni aina mbili. Ili tupate mtoto hajaambukizwa, ili wewe uendelee kuwa salama, tuvumilie hii miezi 3, tuendelee kuisafisha damu ili yale malengo yako wewe yatimie. Ndio maana nimekuomba simama, usikutane na mumeo kwa niaba, usipokee chochote. Sawa, hichi kilichobaki kiduchu tukisafishe.
Sawa dokta.
Sidhani kama unanielewa vizuri.
Nimekuelewa dokta.
Aha. Sasa hii kama utakuwa uko sawa, mtoto labda ataambukizwa na uchawi, lakini si damu.
Kama unanielewa vizuri.
Sawa dokta.
Na hata hapa nataka nikuongezee kitu kingine. Unaona dakika 15 ndio kwa mujibu wa kipimo walivyoandika.
Ndiyo.
Mimi naongeza dakika 4 zingine iwe dakika 20. Lakini katika hizi 4 zingine huu mstari hautodhihirika, yani hautokuja juu. Na haka ka alama ka mstari kataendelea kuwa hakapo. Sijui unanifahamu?
Ndio dokta.
Haya, tusubiri hizo dakika 4 za nyongeza.
Dokta, ile 49 ile, ile kiboko. Nilikuwa na kilo 70 dokta. Nakosa hamu ya kula saa nyingine napata hamu ya kula. Na kula vibaya sana saa nyingine. Lakini kilo haziongezeki. Miguu inaendelea kuwa membamba. Mpaka nikawa namuuliza wife, mbona miguu inakuwa membamba? Yaani miguu inakuwa membamba kweli kweli. Na kuchoka na kufanyaje? Yaani mambo chungu nzima. Lakini wakati huo bado natumia zile dawa za hospitali. Unaona bana. Sasa ile mara ya kwanza ulivyonitumia ile pale, iliboost kilo zikafika paka ilikuwa 72, 73. Nikaboost kilo zikafika 80. Baada ya kutumia ile 49 ule uji ule. Kaenda nani dokta, nimetumia ile ya pili kilo ikafika 85. Nimekuja kumaliza ile ya tatu kilo imefika 90. Kilo sasa hivi na kilo 90 zilizojaa.
Hatua nzuri. Hatua nzuri.